Duniani. Ndio maana anatoa tahadhari akiliambia kanisa, kila aliyeokoka ajue kwamba siku za mwisho au wakati wa unyakuo unakaribia, iweni na akili. Na akili zenyewe anatuelekeza kukesha katika sala. Bwana asifiwe sana. Sio akili hizi ambazo za kawaida tunazo za darasani. Zipo akili za kiroho ambazo aliyeokoka lazima azifahamu ili aepuke na jehanamu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Kwa kanisa la Mungu, wakati ambao tunao, lazima ujue kuenda kwa akili. Nikawa nashangaa kwa nini nasema kaeni katika roho, kwa kuwa siku za mwisho zimekaribia. Anazungumza kwa habari ya kukaa katika hali ya akili. Na akili yenyewe anakuja kuzungumza kwamba ili mtu aonekane kwamba ana akili ama anaufahamu kuelewa siku kwamba zimekwisha ni za mwisho, anazungumza habari za kukesha katika sala. Anasema zaidi ya yote, kanisa la Mungu, kama mtaelewa kwamba wakati huu ni wa mwisho, dumuni katika kupendana, maana katika hali ya upendano husitiri wingi wa dhambi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Kwa kupendana kunaficha wingi wa dhambi, na kanisa la Mungu linatakiwa liwe takatifu. Bwana asifiwe sana. Maana Mungu anapokuja, alipoondoka Yesu duniani akaenda mbinguni, anasubiri kuja kuchukua kanisa lililotakaswa ambalo halina mawaa wala halina kunyanzi. Kwa alivyoondoka mwana wa Adamu miaka mingi mpaka leo, Biblia inasema yupo upande wa kuume wa Mungu akifanya na kuandaa makao kwa ajili ya watakatifu waliopo duniani. Kwa duniani watakatifu wapo, sio kwamba wapo, wapo ambao wanategemea kurithi ufalme wa Mungu wapo. Ni mimi na wewe tuliookoka. Bwana asifiwe sana. Kwa upande tunaosubiri ni Yesu kuja kulichukua kanisa tena takatifu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye kuchukua kanisa lazima tuzungumzie kitu kinaitwa unyakuo. Bwana asifiwe. Unyakuo wa watu waliookoka, walioachana na dhambi, walioichoka dunia, waliosema hatuendi na ulimwengu huu, waliojikana sawa sawa. Hao ndio Mungu anaosubiri kwamba wanyakuliwe siku ya mwisho. Na unyakuo unapokuja hauna taarifa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hauna kutangaziwa kwamba tayari siku fulani Bwana atakuja. Hapana, ni siri. Yaani kati mambo confidential ya kimungu, mojawapo ni unyakuo. Hata Yesu walijaribu kumdadisi wanafunzi, walikuwa na akili. Yesu akawa amechoka akakaa, wakamzingira wote 12, wakaanza kumuuliza habari za siku za mwisho. Wanataka wajue, waelewe kitu gani kitatokea. Wanamdadisi awazungumzie ni siku gani atakayokuja, maana tayari ukisoma kitabu cha Yohana anaelezea habari ya mateso kwamba mwana wa Adamu anaenda kuteswa. Wakajua huyu hata kuwepo duniani siku chache. Je, tulimzoea? Alitupa mikate, alitupa chakula, tuliona miujiza. Akishaondoka huyu, nani atasimama badala yetu? Bwana asifiwe sana. Wakaingia na maswali kuhoji, maana huyu ataondoka, tutabaki na nani mbadala? Bwana asifiwe sana. Yesu akaanza kuwaeleza, akaanza kuwapa akili. Bwana asifiwe sana. Kitu gani cha kufanya? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Anasema mnaona hekalu hili alilojenga Suleiman? Wanasema tunaliona. Akasema siku zijazo halitasaliwa jiwe juu ya jiwe.
Maana yake litateketea. Na baada ya hayo, mtakapoona matetesi ya vita mahali mahali, ufalme huu na ufalme huu wakipishana ama wakigombana, Bwana asifiwe sana. Na mtakapoona ndugu wa karibu wakiwasaliti, wakiwatenga, Bwana asifiwe sana, na mkuchukiwa kila mahali, mjue wakati tayari unakaribia. Anawapa dalili, hataji siku na saa, hapana. Mtakapoona ya kwamba manabii wa uongo wanasimama katikati ya kanisa wakishuhudia uongo, wakihubiri uongo, wakitabiri mambo yasiyokuwa na mamlaka, uone kwamba wakati huo ni wakati wa siku za mwisho. Akaendelea kuwaeleza wamekaa kitako, anawapa sifa za kanisa kuelewa kukaa kwa akili nyakati za mwisho, ili mtu aliyeokoka ajue na kujiandaa ili akeshe vipi. Lazima fahamu ni vitu gani vitatokea wakati tunapoelekea mwishoni. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwishoni tunakoenda kuna mabadiliko tofauti na nyuma. Kanisa la zamani na saizi ni tofauti. Mwelekeo wa dunia saizi na miaka iliyopita ni tofauti. Sasa hutajua haya, lazima ujue neno la Mungu linasema nini kuhusu siku za mwisho. Bwana asifiwe sana. Na ukishajua utakuwa na kazi ya kukesha katika sala tu na kupendana, maana ametoa suluhisho ili mtu aweze kunyakuliwa na akutwe yuko mtakatifu, lazima akae kwenye hali ya kukesha na kuomba na kupendana ndugu kwa ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa anazungumza habari ya siku za mwisho. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Saa hizi tupo kipindi cha kanisa, naomba nisikilize. Unyakuo haujafika. Kilikuwa kipindi cha Israeli, nyakati za kina Isaya. Kikaja kipindi cha Agano Jipya cha Yesu. Kanisa lilizaliwa pale Yesu alipogongomelewa msalabani. Kipindi Yesu anahubiri Injili, ile miaka 3.5 kanisa lilikuwa bado. Ila kanisa lililozaliwa kwa damu ni pale baada ya Yesu kufa msalabani na kufufuka, ndio kanisa likatangazwa katika ufalme kwamba hili ni kanisa la Kristo la watu waliookoka. Kwa hiyo kanisa likaanza pale mpaka leo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanisa hili kama bibi harusi linamsubiri Masihi, linamsubiri Yesu aje aliyeondoka, akasema naenda kwa Baba kuandalieni makao. Bwana asifiwe sana. Lakini hili kanisa lina kibarua kimoja kigumu ambacho leo natamani tukumbushane. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Kibarua chenyewe ni unyakuo. Biblia kwa lugha nyingine wanaita rapture. Unyakuo. Na kuna watu wanachanganya unyakuo, naomba nirudie, na kuja kwa Yesu mara ya pili. Unyakuo ni tofauti na kuja kwa Yesu mara ya pili. Maana Yesu alishakuja akaenda mbinguni, leo mpaka sasa hajaja. Tunasubiri aje mara ya pili. Lakini kuja mara ya pili sio kwenye unyakuo, hapana. Unyakuo unajitegemea. Mtu au kwa kibiblia, Yesu anaporudi kipindi cha unyakuo hakuna taarifa yoyote. Ni kipindi ambacho Yesu analitwaa kanisa ili kuliondoa lisikutane na mpinga Kristo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi hiki cha mwisho Biblia inasema atainuka mkuu wa wasi ambaye ni mpinga Kristo. Na mpinga Kristo Biblia inasema anatenda kazi kwa siri mpaka sasa, ila hajadhihirika.
Maana wakati bado yupo anayemzuia. Kama mnakumbuka vitabu vya Sunday School tulijifunza, yupo aliyezuia mpinga Kristo yule namba 66 hajaanza kufanya kazi kiwe kwa weupe au kwa kuonekana, anafanya kazi kwa siri, kwa sababu ipo nguvu iliyomzuia, hawezi akafanya kazi. Ila ukengeufu tunauona. Bwana asifiwe sana. Kuna ukengeufu mwingi unaonekana kanisani. Saizi dunia imechanganyikiwa, imeshindwa ishikilie wapi, maana iko roho ya uasi ambayo ni ya shetani halisi, inalitafuna kanisa la Mungu, inalimega kanisa la Mungu, imechuja nguvu ya kanisa la Mungu, limebaki halina Mungu. Watu wanasafiri hawaoni matokeo ya kumwabudu Mungu, na wanafurahia tu ibada, kuhudhuria kanisani. Akishaingia anatoka, haoni badiliko kwamba yuko Mungu kwenye maisha yake, haoni. Maana ile roho ya mpinga Kristo inalitafuna kanisa kwa siri. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa unyakuo ni Bwana kuliepusha kanisa lisiguswe, ndio kusudi kubwa. Maana ile roho ya mpinga Kristo tayari inang'ang'ania kanisa la Mungu liangamie, liondolewe. Lakini kwa kuwa Mungu alishajua, anaandaa ile tukio la unyakuo kwa kanisa la Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana kwenye kitabu hiki, kwenye ile Mathayo anazungumza, anasema, lakini kuhusu siku ile na saa ile hakuna ajuaye, hata malaika, hakuna anayejua.